Leo tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2024, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya maandamano ya kuhitimisha kwenye awamu ya pili tangu yalipokuwa yametangazwa Januari 13 mwaka 2024, na baada ya hapo yakafanyika uzinduzi katika jiji la Dar es Salaam tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Baada ya hapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wake wa taifa Dr. Freeman Mbowe akatangaza ndani ya mwezi wa pili kutakuwa na maandamano katika majiji matatu. Jiji la kwanza lilikuwa ni Mwanza, lakini pia jiji la pili lilikuwa ni Mbeya, na jiji la tatu ambalo litakuwa naisha kwa awamu ya pili itakuwa ni jiji la Arusha, ambayo siku hii ya leo yamefanyika pale maandamano. Na moja kati ya hotuba ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amezungumzia kuhusiana na kila ambacho amekuwa akisisitiza siku zote kwamba miguu yake imechoka, kwa hiyo anahitaji kuweza kusaidiwa na kukaa na familia yake, kwa sababu kuandamana kwake kunahitaji kuweza kulitetea taifa la Tanzania, anahitaji kuweza kuipigania haki. Kwa hiyo anamuomba Rais Samia Suluhu Hassan kwa kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, ugumu wa maisha, kwamba miguu yake imechoka, hawezi tena kuandamana. Kwa hiyo anahitaji kuweza kusikilizwa kilio cha wanachadema, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Ezekia Mtayere kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante, asante, asante. Arusha mpo? Nataka yule mkuu wa mkoa anaitwa nani? Mongella. Mnajua Mongella ni mwenyekiti wa bodi ya pamba. Pamba inalimwa Mwanza. Mongella mkuu wa mkoa wa Arusha, alafu ni mjumbe wa bodi ya pamba. Arusha mpo? Peoples! Peoples! Asante Arusha, asante sana. Kwa sababu nimechoka, lazima nianze na maneno ya Mama Pollard. Kwa sababu nimechoka na miguu yangu iko hoi, lazima ninukuu maneno ya Mama Pollard. Kwa msiomfahamu Mama Pollard, wakati Martin Luther King Jr. anaandamana na anaitwa Mother Pollard. Walipoandamana tarehe 23 Agosti mwaka 1963, the March on Washington, King Jr. akamwambia Mother Pollard, mama, umechoka sana, kwa nini usipumzike? Mama Pollard akasema, my feet are tired, but my soul is rested. Miguu yangu imechoka, lakini roho yangu imepumzika, moyo wangu umepumzika. Na mimi nataka kusema hapa kama alivyosema Mama Pollard, miguu yangu imechoka, lakini moyo wangu umepumzika. Na moyo wangu umepumzika kwa sababu wananchi wa Arusha na wa Mbeya na wa Dar es Salaam na wananchi wa Tanzania hii wamechoka, wamechoka, tumechoka. Na kwa sababu tumechoka, tutaandamana kwa mioyo meupe. Mioyo yetu itapumzika, miguu yetu itachoka, mioyo yetu itapumzika. Tumechoka upuuzi, tumechoka upuuzi wa nchi hii. Miguu yangu imechoka, moyo wangu umepumzika. Sasa ndugu zangu, Tuna muda kidogo, tuna muda kiasi, na kwa sababu tuna muda kiasi tutazungumza. Na mimi naomba nianze mazungumzo yangu, ndugu zangu wa Arusha, kuteta kidogo na mapolisi wetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.